Naam, assalamu alaikum. So tunaendelea na revision yetu ya kuandika chemical compounds. Tunataka kutengeza nini? Compounds. Mfano ni kama pale tunapochukua sodium na chlorine tukatengeza sodium chloride, ama ammonium na hydroxide tukatengeza ammonium hydroxide, ama kwa mfano ukachukua potassium na oxygen, lakini kumbuka oxygen iko na valence ya negative 2 ama 2.
Mbili.
So huku potassium huku oxygen, ukitaka kuzimix utatengeza vipi? Potassium valence 1, oxygen valence 2.
K2 K2 0
Sawa kabisa, K2O. Sawa mpaka hapo. So hivi ndivyo tunavyotengeza cations na anions. So nafuta hizi, tujaribu zingine sasa. Cation huku, anion huku, wewe utanitengezea tunachokitaka. Kwa mfano cations ambazo ulikuwa unafaa uzijue ni kama gani? Ya kwanza ilikuwa potassium, alafu kulikuwa na sodium, alafu kulikuwa na lithium, alafu anions kwa mfano ni kama gani? Kuna NO3 ni nitrate, sio? Alafu kuna CO3 ambayo ni carbonate, kuna valence ya 2.
carbonate
Alafu kwa mfano kuna SO4 ambayo pia kuna valence ya 2, sulfate. Sawa hiyo? So kwa mfano ukichukua potassium na nitrate utatengeza nini? Potassium NO3.
potassium
Huku valence 1, huku valence 1. So unaona imeisha hiyo potassium nitrate.
baki same
Sawa hiyo? Kwa mfano nataka sodium na carbonate. So sodium valence 1, carbonate valence ngapi?
valence 2
2. So ukizimix itakuwa vipi?
na Na2
2 CO3 1.
1.
So itakuwa Na2CO3, imeisha. Sawa hiyo?
Haya, lithium
Lithium sulfate itakuwa vipi? Lithium valence 1, sulfate valence 2. So itakuwa vipi?
lithium 2
Li2 SO4 1.
1
Safi, sio hizo? Haya, acha tufute sasa hizi tuweke cation zingine. Anions acha tuache hizo hizo tuzizoee kwanza. So kwa mfano nikaweka cation hapa ni calcium, ama hapa nikaweka barium, alafu hapa kwa mfano nikaweka ammonium. Kumbuka ammonium peke yake ndo radical ambayo yuko na positive charge.
na positive
Hizi zingine radical zingine hizi zote ziko na negative.
negative.
So kwa mfano calcium na nitrate, calcium nitrate itakaa vipi? Nisaidie.
Calcium nitrate itaka calcium
Calcium valency 2. Si calcium ni number 20. So ni 2882, valence yake 2. Nitrate valency 1.
1 itakuwa calcium nitrate 3 funga bracket
So nitaanza vipi? Very good. So utaweka NO3, utafunga bracket kisha 2, calcium nitrate.
funga bracket 2,
Barium na carbonate itakaa vipi? Barium valency 2. Sawa, barium valency 2, alafu carbonate pia valency 2.
na hiyo itabaki vile vile, uta simplify
Imeisha kwa sababu 2 na 2 uta simplify, uta cancel out, itatoka. Nyingine ammonium na sulfate. Ammonium valency 1. Lakini sulfate valency ngapi?
2 funga bracket weka 2 alafu sodium itakuwa
2. So utafanya nini? Funga bracket, weka 2 SO4. Kwa hivyo sulfate, sulfur na oxygen 4.
sulfate.
Tumeelewana fresh, sio hiyo? So nafikiri kutengeza cations na anions sio kitu kigumu, ni kitu very simple kuelewa.
Na ujue tu hiyo valence
Ni ujue valence tu. Na valence usijisumbue kucram. Ni zichukue huku anions, zichukue huku cations, uzoee kuzimix.
numbers.
So katika ile video iliyopita tulizionyesha zote zile cations ambao wafaa ujue na anions ambazo wafaa ujue. Sawa hiyo? Nikakwambia valences pia, sio? Haya. So tushajua kuandika cations na anions. Hiyo lesson imekamilika. Ni wewe tu sasa uzoee kucheza na valences. Haya, naziandika tena zile cations upate kuzikumbuka. Zilikuwa 12. So ya kwanza potassium valency 1. Hizi ni metal ions, eh? So sodium valency 1. Lithium valency 1. Mwingine valency 1 alikuwa ni nani? Ammonium. Kumbuka sio? Huyo alikuwa ni radical NH4.
4, lakini huyu pia
The only radical with positive.
The only radical with a positive sign in our KCSE syllabus ni huyu ammonium. Sawa? So ammonium huyo. Mwingine ni nani? Barium. Valence ngapi? 2. Calcium valence ngapi? 2. Aluminium valence ngapi? 3. Magnesium valence ngapi? 2. Si magnesium ni number 12.
13, 12, 12.
So 282. Aluminium number 13, 283.
Aluminium 13.
Haya, mwingine kwa tofauti tumjue ni beryllium.
Beryllium.
Haya, mwingine zinc. Baada ya zinc nani mwingine kwa tofauti tumjue? Iron. Alafu kulikuwa na copper, lakini kabla ya copper kwanza acha nimtaje lead. Kwa hivyo lead P B plumbum, valency 2, valency 2, valency 2. Kisha kuna copper. Copper sometimes ina valency 2, sometimes itakuwa na valency ya 1. Sawa? Iron pia. Na hizi iron ndo ziko kwa syllabus zote mbili ambazo wafaa ujue paka na colors.
Iron si hapa.
Kuna iron 2 na kuna iron 3. Kuna iron yenye valence ya 2 na iron yenye valence ya 3. Na zote mbili baadaye unapokuja mambo ya colors wafaa ujue colors zake hizi. Form 4 sasa tukisoma salts. Sawa? Haya, kisha kulikuwa na gani? Silver Ag valence 1. So valence 1 ni nani nani na nani? Potassium, sodium, lithium, silver na huyo ammonium.
Potassium na silver
Waliobaki wote valence ngapi? 2.
2 na 3, aluminium 3.
Isipokuwa aluminium 3. Zinc ni 2. Sawa, zinc valence 2. Sawa paka hapo. Kwa hivyo hawa ndio nani ambao unafaa wajue? Metal ions. Sawa, hizo metals ambazo ziko kwa syllabus ni hizi ndio unafaa ujue. Inapokuwa unataka kuonesha iron, hapo utaonesha sign yake positive 1, huyu positive 1, huyu positive 2 na kadhalika. Sawa hiyo?
4 positive 3.
Huyu positive 3. Sawa, kwa 3 kisha ndo plus. Sawa, metal ions. Haya, sasa tuangalie non-metal ions. Non-metal ions nilikwambia wanaofaa kuwajua ni kina nani? Kwanza kuna wale kina Hofbrinkel, sio? Kwanza kuna kina Hofbrinkel. Kuna any, wajua any non-metal, kwa mfano kama sulfur yaweze ka react kwa mfano na kitu kama nini? Iron. Sulfur si ni namba 16. Kwa hivyo ni 286. So valence ya sulfur ni 2. Na kama valence ya iron pia ni 2, nini itafanyika hapa? Ita cancel, ita form iron 2 sulfide. Sawa hiyo? So kitu chochote wafaa uweze kuki combine maadamu umezoea zile 20 elements zilivyokaa. Lakini kuna hizi anions ambazo huwa zasumbua watu, na kuna zile kina Hofbrinkel tushazifanya mara nyingi, tunajua kwamba hydrogen inaweza ikawa na valence ya positive 1 ama negative 1.
Negative
Kuna oxygen yenye valence ya negative 2, sio?
2.
Kisha kulikuwa na fluorine yenye valence ya negative 1, Hofbrinkel. Kuna bromine valence negative 1, kuna iodine valence negative 1, kuna nitrogen valence negative 3. So kwa mfano nataka kutengeza magnesium na nitride, sio?
Na kuna chlorine
Magnesium na nitrogen zikichanganyika zitatengeza magnesium nitride, sawa? So magnesium valence 2, nitrogen valence 3, huku 3 huku 2, sio?
2 na 8 3 3 huko 2.
So itakuwa Mg3N2, magnesium nitride. Umeeleweka vizuri hiyo, sio? So nitrogen valence 3, kisha Hofbrinkel chlorine valence 1, sawa hiyo.
Chlorine
Na tumemwona kwa mfano kama sulfur iweza kawa na valence ya 2, lakini mara nyingine kwa mfano sulfur anapochanganyika na oxygen, sasa sulfur ndio hufanya kazi kama ya metal. Ushaelewa? Sasa hapa kuna sulfur 6 oxide, ukisimplify huku 2 na huku 6, unaona zitakavyotoka hiyo. Kisha kuna sulfur 4 oxide, ukisimplify itabaki SO2. Sawa hiyo. Nitrogen pia iweza kachanganyika na oxygen design kama hii, kukawa na nitrogen 1 oxide, sio huku 2 huku 1, ama nitrogen 2 oxide ama nitrogen 4 oxide. Sawa, hapo sasa ni pale tunaanza kuandika equations za non-metals plus oxygen na za metals plus oxygen. Lakini kwa sasa kwanza tunataka ushike nini? Hizi basics hapa, basics. Sawa hiyo. Haya, bado zile radicals niandikieni. Ya kwanza ilikuwa ni nini?
Ya kwanza ni ile OH
OH valency OH, makumbuka valency yake? OH ilikuwa na valence ya negative 1.
negative
Sawa hiyo. Nyingine yenye valence ya 1 ilikuwa ni nani? Chlorate, ClO3, valency negative 1.
negative 1
Haya, mwingine
O
NO3, pia valency negative 1, na mwingine NO2, pia valency negative 1. So huyu ClO3 yaitwa nani? Huyu ni chlorate, valence yake negative 1.
close right
Huyu ni nitrate, valency negative 1. Na huyu ni nitrite.
right
Huyu ni
right
nitrite radical na huyu mwingine ni
trait.
nitrate radical. Tumeelewana fresh hapo, sio? Haya, so nitrate, nitrite. Alafu kuna carbonate na hydrogen carbonate. So kuna hydrogen carbonate valency negative 1. Alafu kuna carbonate CO3 valency negative 2. Sawa hiyo. Kisha kuna sulfate SO4 valency negative 2. Kisha kuna sulfite SO3 valency negative 2. Sawa hizo radicals. Haya, bado nani? 1 2 3 4 5 6 7 8. Bado mmoja, PO4 valency negative 3. Alafu pia sulfate kuna na hydrogen sulfate, lakini tumwache tu huyo kwa sasa. Na phosphate pia kuna hydrogen phosphate. Wa muhimu ni hawa 1 2 3 4 5 6 7 8 9. Sawa hiyo. So kwa mfano ukaambiwa ucombine, kwa mfano ukaambiwa ucombine, utacombine namna gani? Nafikiri mshazoea kuzicombine, hakuna tena kazi ngumu yoyote unayochaguliwa hapa, utaflow nayo tu. Sawa hiyo. So kwa mfano nikachagua metal gani hapa? Magnesium. Alafu nikaja hapa nikachagua kwa mfano gani? Chlorate. Magnesium chlorate itakaa vipi? Kama nataka magnesium chlorate itakaa vipi? Magnesium valence ngapi? Mshaanza kuzoea.
Magnesium 2 number 2 nafikiri
So magnesium 2. Alafu chlorate valence ngapi?
negative
Negative 1, sio? So 1 huku 2 huku, itabidi uweke nini?
bracket 2
Bracket time 2, sawa? Ingawa magnesium chlorate sijui kama exist, sijaiona. Mimi najua iko potassium valence 1, chlorate valence 1, potassium chlorate.
1 inabaki hivyo hivyo KCl
Sawa hiyo? Hata hii utakuja kuisoma form 1 sasa tunapokuwa kwa mfano tunasoma laboratory preparation of oxygen. Tutaweza chukua kitu kama kwa mfano potassium chlorate. Nikumbusha kuna radical moja sijaitaja. Hapa kuna MnO4 na valence yake naye huwa ni nini? Negative 1. Sawa?
magnesium oxide
Yaitwa manganate ion. Sawa hiyo? Manganate valence yake ni negative 1. Manganate ni manganese na oxygen, si magnesium eh? Manganese. Sawa hiyo? So manganese ni Mn, magnesium ilikuwa ni Mg. Hii manganate utakuja kuikuta sana katika topics nyingi. So kwa mfano unapokuwa uko form 1 unasoma laboratory preparation of oxygen, utaambiwa heat potassium chloride, I mean heat potassium chlorate, utatoa nini? Potassium valency 1, chlorine valency 1, potassium chloride, alafu itatoa plus oxygen. Haya, kitu kingine unaweza ukaambiwa ni heat potassium manganate 7 KMnO4. Ukiheat ukatoa K2 MnO4 alafu plus MnO2 alafu plus oxygen. Sasa kuna zile zingine za kwanza kukramu kram. Hii yaitwa potassium manganate 7, yaani manganate hapa iko na valence ya 7. Sawa hiyo? Hii manganese unaona hii iko na 7. Kwa nini? Si oxygen ni negative 2. Negative 2 times 4 8.
8
Potassium iko 1. Ukichukua 1 plus negative 8 utapata ngapi? 1 plus negative 8 ni kama 1 minus 8, so negative 7.
negative 7
Yamaanisha hii manganese ni 7. Ndio ukichukua negative 7 plus 7 unaona hapa juu hakuna charge, imebaki tu potassium permanganate. Sawa hiyo?
Hii kwenye biology pia utaisoma, potassium permanganate iko color purple, ukiitia kwenye maji ile purple color ina spread all through. Kwenye physics pia utaisoma ile purple color ukiitia kwenye maji diffusion inatokea, inaenea kwenye maji nzima, ile maji yote kwenye beaker inabadilika purple. Umeelewa hiyo? So potassium manganate 7 ukiheat unatoa potassium manganate 6. Kwa nini ikawa 6? Sababu potassium hapa valence 1 alafu times 2. So inakuwa 2 hiyo. Kisha oxygen negative 2 times 4 inakuwa ngapi?
8.
Negative 8. So ukichukua 2 minus 8 utapata ngapi?
Negative 6.
Negative 6. Yamaanisha manganese iko na ngapi? 6.
Sita.
So ni 2 plus 6 minus 8, ukiadd utapata hapa juu hakuna charge, 0. Sawa hiyo? Hizo zaitwa oxidation number, tutasoma kwa makini tukifika form 4. Kwa sasa form 1 kwa sasa tunataka kwanza tu tuzoee hizi radicals. Sawa?
Sasa mister, kwa nini akuandika K2MNO chini 6 ameweka plus hizi? Na ni same thing hii na hii.
Oh, hii na hii si the same thing. Hii yaitwa potassium manganate 6 na hii yaitwa manganese 4 oxide. Kwa sababu hapa nimechukua manganese valency 4, oxygen valency 2. 4 na 2 nikafanya nini? Nika cancel, kabaki huku 2 huku 1, ndio ikawa MnO2. Sawa hiyo? So potassium manganate 6 plus manganese 4 oxide plus oxygen. Sasa hizi unapokuwa wewe wajua maradical haya, ushazoea kuyaona, ukiona equation hazikushtui kwa sababu kuzisoma na kuzielewa ni rahisi. Kucram haina haraka. Kucram utacram kwa kuzoea kufanya. Ushaelewa? Haya, kwa mfano pia unaweza ukachukua potassium nitrate ukaiheat. Hii pia itakupatia oxygen. Hii ndo kabisa tuanza kusoma vitu vya form 1 eh? So potassium nitrite, sorry, potassium nitrate. Sawa, potassium valency 1, NO3 valency 1. Ukiheat ya kupatia potassium nitrite alafu plus oxygen. Sawa hiyo. So hata tunapokuja kusoma sasa action of heat on nitrates, kazi yako itakuwa rahisi, sababu nitrates ambayo metal iko high in the reactivity series, ukiheat itatoa nitrite plus oxygen. Kuna zile zingine zikiwa heated zinatoa metal oxide plus NO2 plus oxygen. Hiyo tutasoma kwenye topic inaitwa salts, action of heat on salts. Lakini kwa sasa nafikiri zikiandikwa vitu kama hivi hazikushtui, ushaanza kuzizoea, unajua hizi nitengezwa na nini, radical kama hizi ama kama hizi, cations ama anions, ukizichanganya ndo unatengeza ma compound.
H2
Sawa hiyo? Basi mpaka hapo, acha tupumzike kwanza, alafu sasa ndo tutaendelea na our next lesson. Namba yetu ya WhatsApp ni ile ile ya kawaida. Namba yetu ya WhatsApp ni ngapi? Ushaikram? Wafau Ikram 0717 588 568.
0717 6.
Sawa hiyo. WhatsApp tuko Safina High School, Old Town. Ahsantum.